Sasa Lasi wewe, Mbona unaniangusha ndugu yangu? Unafeli wapi? Mimi nimekuamini na ndio maana nimekupeleka kwa ule mtoto. Kwani mimi najuana na washikaji wangapi hapa mtaani? Tatizo lako wewe sijui niseme una aibu au niseme una nini? Yule anakushinda yule. Kitoto cha 2000 kakakushinda wewe ukipiga mistari. Alafu kuna muda jaribu kujichekecha. Tafuta hata vizawadi vizawadi nini, mpelekee vijola vijola sasa hivi 6,000 tu. Kama uwezi, wewe niletee mimi hela naenda kukuchukulia. Nguo za ndani nini? Si unajua sisi watoto wa kike tunapenda sana zawadi. Ukiachana na zawadi tunapenda kubembeleza. Yule kashakuelewa. Yaani umeona mwanamke ukimwita akakataa, ujue basi hataki. Lakini tu sijui tukutane kaja, huyo anataka. Sema ile bado anakuwajengea kwenye line. Si unajua sisi hatupendi kujirahisisha. Ndio uonekane tu mara papu umeitwa tayari, unaonekana mikazo zero. Sasa cha kufanya vizawadi kwa wingi, yule anatakiwa umhendo. Ujue mke wa mtu yule. Kwa hiyo yule kama ni mke wa mtu, ujue pa kumshika wapi au mume wake anafeli wapi. Mume wake ujue ana wake wawili, si unajua? Sasa yule mke mkubwa kama leo ni zamu yake. Sasa hizi siku tatu hizi anakuwa yuko mpweke. Kipindi hiki cha endo kwenda kujipigia mipasi yako pale. Bwana Odi hawezi kukatalia. Wewe ukienda pale unajifanya zako nini mpole mstaarabu, si unajua uko unataka jambo lako lazima upoe. Ukienda kwa pupa upati chochote utaambulia manyoya ndugu yangu. Kwa hiyo cha kufanya jiongeze. Ukifuata mimi ninavyokuelekeza utakuja kunishukuru baadaye. Yule mwenye mlaini yule unafikiri basi anaweza kukaza yule? Ni mwenyewe ana kichupa. Wewe unafikiri miezi 6 mchezo? Sasa cha kufanya mimi nakupa kodi. Yaani hapa ukitoka sasa hivi hapa kama una hela nenda katafuta hata biskuti ya chokoleti, kama nguo za ndani 2000 tu siku hizi 2500 pale chini pale kuna kiduka cha vipodozi pale. Unaenda unachukua unatia zako kwenye kibahasha, hata kataa kataa lakini unamwachia pale. Akiingia ndani kuna big bomb nini? Siku ya kwanza atagoma. Siku ya pili na vile yuko mpweke mpweke mume wake hayupo, unafikiri nini kinafuata? Changamka bana, mbona unataka kuniangusha rafiki yangu?
Basi haina neno mshikaji wangu. Na imani umenipa kodi hizo ni za ndani kabisa hizo. Salma Swaga. Ah, mimi sikupinge mshikaji wangu na nitalifanyia kazi hilo. Yaani nipo serious kabisa. Lazima nilifanyie kazi na imani sitokuangusha mshikaji wangu.
Yaani mimi ndo Salama Maswaga. Mwingine photocopy. Sasa sijui unafeli wapi mwanafunzi wangu. Eh? Mpaka unataka uniangushe? Usinitie aibu bwana, kama una D2 bwana. Ah, changamka mjini hapa. Watoto wazuri wako wachache. Rangi si unaona rangi ya mtume ile. Siku hizi watu wengi wanapaka paka malosheni, yule mtoto mweusi yule. Wana ladha zao, fanya hivyo.
Halo?
Kuna nini mume wangu?
Mke wangu, Nurati mke wangu anadai kwamba anaumwa na amezidiwa ghafla. Anatokwa na jasho, tumbo linamuuma, kichwa kinamuuma, yani ameongea sana, amekata simu. Jamani.
Lakini mume wangu, si nimekwambia anaumwa? Wenda atakuwa amezidiwa. Hebu naomba uende ukampeleke hata hospitali.
Mke wangu, mimi kinachoshangaza kwamba ameugua saa ngapi jamani? Mimi mwanamke ananichosha sana aisee. Kwa sababu nikiangalia mimi nimetoka kule saa 3, eh? Sasa saa 3 sasa hivi saa 9. Huu muda ameugua saa ngapi na imekuwaje? Mbona nifanyie vita visa hivi mwanamke lakini mimi
Lakini mume wangu, unajua umeondoka kule saa 3 na saa hizi saa ngapi? Saa 9 usiku. Masaa 6 ni mengi sana, eh? Alafu sisi binadamu, naomba uende ukampeleke hospitali. Unajua yule ni mke wako, eh? Nenda basi mume wangu.
Sawa, mimi mke wangu nakuelewa, lakini sasa mimi naepuka usiku. Huu ni usiku saa 9, kuna viumbe vya ajabu vinatembea, kuna vitu vibaya, kuna vibaka, kuna nini. Sasa mimi naendaje kule usiku jamani?
Hakuna lolote baya litakalokukuta mume wangu. Usimtangulize shetani. Amini hilo kwamba unaenda kumpeleka mkeo hospitali. Nenda.
Sawa, mimi nakwenda kwa sababu yako tu. Nakwenda kwa sababu ya heshima yako. Isingekuwa wewe, mimi nilikuwa siwezi kwenda kabisa. Mke wangu, wewe umepiga simu kama unaumwa? Uko hoi, jasho linakutoka, hali yako ni mbaya. Mbona ukuta katika hali hii tena? Tena uko sawa kabisa, huna tatizo lolote. Haya, shida ni nini?
Kwani wewe hapa huelewi nini? Huelewi nini? Ni kwamba leo unalala hapa.
Sasa mke wangu unalala hapa vipi? Binurati. Lakini si unajua kabisa zamu ya mke mwenzio, bi mkubwa. Na zamu yake inaisha kesho. Si ungekuwa na subira tu mke wangu, kesho zamu yake ikaisha, nikaja kwako.
Zamu? Zamu ipi unayoizungumzia wewe? Ikiwa siku tatu zote umelala hapa hujanifanya chochote, hujanigusa wala nini? Yaani hutoki hapa bila kunifanya chochote. Haiwezekani kwa mwanamke wako unaenda tu unavyojisikia, unamlizisha. Na kitu sichokijua, mimi nina hisia. Na mwanamke alijali lazima awe na hisia. Mke mkubwa hana hisia, labda tuseme. Halalamiki kwa sababu unamtimizia mambo yake, unamtimizia haja zake, lakini ukija huku kwangu unakuwa kama vile umeona kifuso hapa. Yaani hapa uondoki leo bila kunifanya chochote. Huondoki bila kunipa haki yangu. Usichokijua mme wangu, nyumbani kwetu nilikuwa nalala vizuri, nakula vizuri na huduma zote babangu Mzee Muhammad alikuwa akinifanyia. Lakini kipo kitu kimoja tu ambacho Mzee Muhammad alishindwa kunifanyia na ndicho kilichonifanya nikaja kwako. Na kitu chenyewe hicho ni tendo la ndoa. Inamaanisha kama tendo la ndoa hakuna, ndoa hakuna. Sijui unanielewa?
Binurati, usiku mwema.
Sio usiku mwema, naomba nitimizie haki yangu. Yaani nitimizie haki yangu. Yaani hapa hakuna kuondoka mtu.
Mke wangu, najisikia faraja sana. Najisikia amani mno. Na upendo wangu unazidi kuongezeka kwako kila siku, tena maradufu. Hakika mke wangu unajua kupika. Nikiona sotojo la mboga hii na kiugali fulani hivi kama cha kitanga. Hongera sana mke wangu.
Asante. Ni wajibu wangu kukupikia hivi jamani.
Kweli? Najivunia sana. Yaani katika miaka yetu 8 ambayo tumeishi, sioni kasoro wala sioni utofauti wowote ambao unao mke wangu. Nazidi kukuona mpya kila siku.
Unaniangalia nini? Amka twende nyumbani ukale.
Lakini una matatizo gani? Eh? Mke wangu, unajua kabisa leo zamu ni ya huku kwa bi mkubwa Bi Aisha. Zamu yako ni kesho. Hasa kama
Zamu?
Chakula kiko wapi?
Chakula ndo nini? Naomba unile.
Njoo.
Mke wangu Binurati, mbona uko serious mama? Yaani umenitoa kwenye ibada ya chakula, nilikuwa nakula chakula kwa mwenzio, unanitoa kwamba chakula kiko ndani, alafu unakuja kuniambia vitu kama hivi. Si mambo kipuzi ya mke wangu unakuwa unafanya. Hebu kuwa serious basi mke wangu. Na unajua kabisa zamu ya leo ni ya mke mwenzio, ya bi mkubwa. Alafu unakuja kunidanganya. Kwa unapenda kuishi kwa uongo mke wangu? Sijapenda hichi kitu ulichokifanya.
Kwa hiyo wewe mwanamke mkubwa akikwambia ule kule unakula vizuri una enjoy. Ila mimi nikikwambia ule huku unakaa unapepesa pepesa macho eh? Nimekwambia hivi hapa uondoki. Baba chakula ndo mimi na kunila utanila.
Hebu ngoja nikamalize kula bwana.
Hebu naomba urudi hapa.
Wewe. Wewe. Tena kuwa na adabu mwanamke, sawa? Jiheshimu. Mpuzi mkubwa wewe.
Mme wangu, mbona umewahi kurudi? Mimi nitegemea labda ukifika kule utakula, ukae ushinde na mwenzio mpaka jioni. Ikibidi hata ulale huko huko. Haujakipenda chakula mume wangu. Maana sio kwa mbwembwe zile za kufuata nazo bi mdogo. Nikaona nimwachie tu mali yake, ili mimi niendelee kusubiri, kwa sababu mimi wa muda mrefu, ngoja nisubiri, ila yeye mpya nimwache akafaidi. Lakini nashangaa umerudi.
Mke wangu, yani bora hata kingekuwa ni chakula kipo kweli. Hata kama ungekuwa ni ugali na maharage basi ningekula. Mke wangu, huwezi amini alichonifanyia Binurati. Yani sijaelewa na sijapenda kabisa. Yani Nurati nafika mimi pia anambia, oh, mume wangu, namuuliza chakula kiko wapi? Oh, mume wangu chakula hapa hakuna, chakula ni mimi. Anavua nguo anaambia kwamba nilale naye ili niweze kupata chakula chake. Sasa nikamwambia mke wangu, unajua kabisa hii zamu sio ya kwako. Katika maadili ya dini, japo ndivyo dini sio sana, lakini nakwenda kuharibu maadili ya dini. Leo ni zamu ya mwenzako. Unataka tushiriki hilo tendo. Maana yake inakuwa ni nini? Kwa kweli jambo limenivuruga, limenivuruga na amenivuruga kweli kweli Nurati.
Kwanza pole mume wangu. Unajua yule ndoa yake bado changa. Ndio kwanza miezi 6. Bora ya mimi nina miaka 8. Kwa yule wivu unamsumbua. Yule bado mdogo. Nadhani hata miaka 20 hajafikisha. Yule ipo kwenye 19. Kwa hiyo wivu ni lazima. Bado ana uhitaji na wewe mume wake. Kwa hiyo hata usiwe unamchoka, usiwe unakasirika anayoyafanya. Mimi nitavumilia tu mke wako kama nimeweza kukaa na wewe miaka 8. Sitoshindwa kuendelea kukuvumilia mume wangu. Kumbuka yule tumemtafuta kwa sababu ya sisi kupata familia. Sasa ukiendelea kumfanyia hivi, mwisho wa siku tutakosa kile tulichokuwa tumekilenga mume wangu. Mimi naomba usimfanyie hivyo. Tumia muda wako mwingi kukaa na bi mdogo. Mimi nipo tu mkeo na nitavumilia. Mimi nitavumilia. Na kama alikuwa anahitaji hicho, rudi nenda kamtimizie.
Sawa, nimekuelewa.
Salama, yani hauwezi kuamini kabisa. Moyo wangu umeshindwa. Nimeona nikubaliane tu na matokeo Salama. Huwezi amini. Kile ambacho moyo wangu ulikuwa uhitaji, kwa sasa unakihitaji. Nipo tayari kuomba talaka kwa mume wangu.
Ili niwe na lasi.
Nini? Yaani nasikia vibaya? Yaani imekuwaje kwaje? Si ulikuwa humtaki wewe jamani?
Najua utashangaa sana. Lakini imenibidi nifanye hivyo Salama. Nachoka. Nachoka Salama. Yaani sipati kile ninachokihitaji kwenye hii ndoa. Sasa kuna maana gani ya kukaa kwenye ndoa kama ile? Hivyo nimeukubali ushauri wako.